Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti ya zuka kufuatia mdahalo wa kwanza kati ya mitatu wa wagombea urais Marekani uliofanyika jana. Mahakama Kuu ya Rufaa ya Ufaransa yapaswa kutoa uamuzi leo iwapo mtu anayetuhumiwa kufadhili mauaji ya halaiki Rwanda atashitakiwa nchini Ufaransa au kwingineko. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameondoka Ugiriki Jumatano akielekea Italia kufuatia ziara ya siku mbili.
Naam, Jumatano ya mwisho wa mwezi wa 9, naitwa Mary Mgawe, niko tayari kabisa kukuarifu habari moto moto kutoka VOA Swahili. Maoni mchanganyiko yanajitokeza Marekani baada ya Rais Donald Trump na makamu rais wa zamani Joe Biden kupambana katika mdahalo wao wa kwanza kabisa, wakielezea sera na kutupiana shutuma kali Jumanne usiku, wiki 5 tu kabla ya uchaguzi wa rais. Sunday Shomari anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Mike O'Sullivan ambaye anaelezea mdahalo ulivyokuwa na malumbano.
Mdahalo huo ambao ulianza kama kawaida, haraka sana uligeuka ni malumbano ya kutupiana maneno juu ya masuala kadhaa ikiwemo COVID-19 ambayo mpaka hivi karibuni watu karibu milioni 1 kote ulimwenguni wamefariki na Marekani inaongoza kwa vifo 200,000.
The president has no plan.
Rais hana mpango, hajaeleza chochote.
He hasn't laid out anything.
Alifahamu muda mrefu tangu Februari jinsi mzozo ulivyo mkubwa.
He knew all the way back in February how serious this crisis
Trump alijibu kwa kusema majibu yake kwa janga hili yalikuwa na mafanikio.
We got the gowns, we got the masks, we made.
Tulipata nguo za kujikinga, tulipata barakoa, tulipata vifaa vya kusaidia kupumua. Wewe usingeweza kutengeneza vifaa vya kupumulia. Na hivi sasa tuko wiki chache tu kabla ya kupata chanjo.
Biden alishambulia juhudi za Trump kutaka kufuta sheria ya huduma nafuu za afya inayojulikana kama Obamacare, ambayo inatoa bima ya
and law enforcement and the way in which it's enforced. But look, the vast majority of police officers are
As far as the say is concerned, the people already had their say.
huduma za afya kwa kiasi cha watu milioni 20.
They, okay, Justice Ginsburg said very powerfully, very strongly, at some point, 10 years ago or so, she said a president and the Senate.
Trump amesema sheria hiyo ilikuwa kinyume cha katiba na inaweka viwango maalum kwa mteja. Biden amesema wapiga kura wanaweza kuendelea na mipango yao kibinafsi ya afya kulingana na pendekezo la kupanua Obamacare.
tonight. Let's build insurance. They can, they do, they will under my proposal.
It's not what you said, and it's not what your
Haraka mambo yalibadilika wakati
That is
party has said.
kila mmoja
simply a lie.
Your party doesn't say it.
alizungumza juu ya mwenzake.
Your party, Obamacare is no good. We made it better.
Trump amemshutumu Biden kwa kutafuta afya ya kijamii.
Your party wants to go socialist medicine.
Jambo jingine ambalo lilikuwa na ubishani mkali ni uteuzi wa Trump kujaza nafasi katika mahakama ya juu ya Marekani ambayo imeacha wazi kutokana na kifo cha jaji mliberali Ruth Bader Ginsburg. Trump amemteua jaji mconservative Amy Coney Barrett na kuanzisha mchakato wa kuthibitisha wakati upigaji kura tayari umekushaanza katika majimbo mengi. Biden anasema yeyote ambaye atashinda uchaguzi wa Novemba ni vyema ndio ajaze nafasi ya Ginsburg.
The American people have a right to have a say who the Supreme Court nominee is.
Wamarekani wana haki ya kusema nani awe mteule wa mahakama ya juu.
Trump alijibu kwamba ni wajibu wake kutaja atakayejaza nafasi hiyo bila ya kujali muda.
We won the election, and therefore we have the right.
Tumeshinda uchaguzi na hivyo tuna haki ya kumchagua.
Afisa katika kampeni ya Trump anasema ameridhishwa na mdahalo ulivyokwenda.
I think what viewers saw was President Trump, who was in command of every moment of the debate.
Watazamaji walichokiona ni kwamba Rais Trump alikuwa akiongoza kila wakati katika mdahalo huo.
And I think they saw a weak Joe Biden. He put on his heels most of the time, spent a lot of time looking around for assistance from the moderator.
Nadhani wameona mara nyingi udhaifu wa Joe Biden. Alitumia muda mwingi kutazama apewe msaada na muongoza mdahalo huo.
Wachambuzi wanasema ulikuwa ni mdahalo kila mmoja akifanya lake.
When Biden spoke, so many times he would get 10, 20, 30 seconds into a coherent point, and then he'd be interrupted over and over and over again by the president.
Na pale Biden alipozungumza, mara nyingi alikuwa akitoa pointi nzuri kwa sekunde 10, 20, 30 na ghafla ataingiliwa kati kila mara na rais.
So to ask who won the debate is almost meaningless because the president made sure there actually was no presidential debate as we
Kwa hiyo kuuliza ni nani kashinda mdahalo huu hakuna maana, kwa sababu rais kwa hakika alihakikisha kuwa hakuna mdahalo wa rais.
Duru ya kwanza imemalizika, midahalo mingine miwili inatarajiwa kufanyika mwezi huu.
I'm not going to give a list.
Sunday Shomari, VOA, Washington.
Kampeni zimepamba moto kweli kweli hapa Marekani, ikiwa imebaki wiki 5 tu kufanyika uchaguzi mkuu mwezi Novemba. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo mahakama kuu ya rufaa ya Ufaransa imeamua kwamba Felicien Kabuga anayetuhumiwa kufadhili mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 ahamishiwe kupelekwa katika mahakama ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania.
Kabuga alikamatwa mwezi Mei nyumbani kwake nje ya Paris baada ya miaka 25 akikimbia. Anadaiwa kutoa pesa kwa vikundi vya wanamgambo kama mwenyekiti wa mfuko wa kitaifa wa ulinzi. Anatuhumiwa pia kuanzisha kundi la wanamgambo wa Interahamwe ambao walifanya mauaji pamoja na redio ya televisheni ya Libre des Mille Collines ambayo matangazo yake yalichochea watu kufanya mauaji. Mahakama ya Ufaransa iliamua mwezi Juni kwamba Kabuga anapaswa kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya jinai iliyoko Arusha, Tanzania. Lakini mawakili wake walikata rufaa wakidai afya yake ni dhaifu na wanahofia mahakama ya Umoja wa Mataifa barani Afrika ingekuwa na upendeleo. Kabuga atakuwa na mwezi mmoja kufika mbele ya MICT ambayo ilichukua majukumu ya mahakama ya uhalifu ya kimataifa ya UN kutoka Rwanda wakati ilipofunguliwa rasmi mwaka 2015. Shirika la Afya Duniani WHO limeahidi kuchunguza madai ya udhalilishaji wa kijinsia na watu wanaotambuliwa kama maafisa wa afya na misaada katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo shirika hilo linajaribu kuzuia kuenea virusi vya Ebola. WHO ilisema imekasirishwa na imeahidi kuwa mashtaka hayo yatachunguzwa vikali katika taarifa iliyotolewa Jumanne. Taarifa hiyo imekuja baada ya kutolewa ripoti kwenye tovuti ya habari The New Humanitarian kwa kushirikiana na taasisi ya Thomson Reuters, ambapo wanawake zaidi ya 50 walishutumu wafanyakazi wa misaada kutoka WHO na mashirika sio ya kiserikali yanayofanya kazi nchini DRC kwa kutendea wanawake vibaya na kudai ngono katika kutoa ajira. Taarifa ya WHO haikutaja ripoti hiyo haswa na imedai kuwa haitasema ikiwa imepokea malalamiko dhidi ya wafanyakazi au wakandarasi wakati wa kupambana na Ebola. WHO ilisimamia juhudi za kudhibiti mlipuko wa Ebola mashariki mwa DRC kati ya Agosti 2018 na mwishoni mwa Juni mwaka huu. Wakati huo watu 3481 waliambukizwa homa na kutokwa damu na watu 2299 walifariki. Katika uchunguzi huo, idadi kubwa zaidi ya mashtaka yaliyotolewa na wanawake 30 iliwahusisha wanaume ambao walijitambulisha kuwa wako WHO.
Sheikh Nawaf Al-Ahmad ameapishwa kuwa kiongozi wa Kuwait Jumatano wakati nchi hiyo inajitayarisha kupokea mwili wa kaka yake Sheikh Shaban aliyefariki nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 91. Akionekana mwenye majonzi, Sheikh Nawaf amehutubia bunge la nchi hiyo na kutoa mwito wa umoja katika kanda hiyo katika kutatua changamoto zinazoikabili na kuahidi kuendeleza utawala wa kidemokrasia. Kinyume na mataifa mengine ya Ghuba, Kuwait ina bunge ambalo wabunge wake wana nguvu za kuwaondoa mawaziri ofisini licha ya kuwa nchi ya kifalme. Moto mkubwa unaoteketeza sehemu mbili tofauti za California umeua watu watatu wakati wafanyakazi wa kuzima moto wakiwa wanaendelea kupambana nao kwa wiki kadhaa sasa. Zaidi ya ekari 42 za mizabibu zimeharibiwa na moto huo na hakuna mafanikio yoyote yamepatikana katika juhudi za kuuzima licha ya maafisa wa kuzima moto 1500 kuendelea kupambana nao. Maelfu ya watu wamehamishwa kutoka sehemu hiyo ambayo imekuwa bado inahesabu hasara ya moto wa mwaka 2017 uliosababisha vifo vya watu 42 na maelfu ya nyumba kuharibiwa. Polisi nchini India wameshutumiwa kwa kuchoma moto mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 19 kinyume na mapenzi ya familia baada ya mwanamke huyo kunajisiwa na kundi la wanaume wanne. Mwanamke huyo kutoka jamii inayobaguliwa ya Dalit aliyejeruhiwa vibaya katika tukio hilo la kunajisiwa wiki mbili zilizopita na alifariki dunia Jumanne akipata matibabu mjini New Delhi. Makabiliano yametokea kati ya polisi na waandamanaji nje ya hospitali mjini New Delhi kufuatia kifo cha mwanamke huyo kabla ya polisi kusafirisha mwili wake hadi kijijini kwao katika jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India. Familia yake imeambia waandishi wa habari kwamba polisi wamechoma moto mwili wa mwanamke huyo licha ya pingamizi kutoka kwa jamii yake na wanakijiji. Mwanaharakati maarufu mjini Hong Kong Joshua Wong ameachiwa kwa dhamana akishutumiwa kwa kushiriki mkutano bila kibali pamoja na kuvunja sheria ya watu kutofunika nyuso zao iliyoanza kutekelezwa mwezi Oktoba mwaka uliopita. Wong amesema Rais wa China Xi Jinping anaendelea kutunga sera za kuwanyamazisha watu wa Hong Kong, akielezea kwamba juhudi zao ni za kutuma ujumbe kote duniani kwamba hata iwapo maafisa watajaribu kuwakamata, kuwafungulia mashtaka au hata kuwafunga gerezani, hawatakata tamaa. Joshua Wong alikamatwa Septemba 24 na kesi yake imeahirishwa hadi Desemba 18.
Ifuatayo inaweza kuwa taarifa ya kufurahisha kwa wakazi wa Mombasa katika eneo la mabanda ambao wameshinda kesi ya kihistoria mwezi Julai kuhusiana na sumu inayotokana na madini ya chuma ambayo iliwaathiri wakazi. Serikali ya Kenya iliamriwa wakazi hao walipe dola milioni 12 ndani ya kipindi cha siku 90 kwa sababu ya kushindwa kuimarisha kanuni za mazingira kwenye kiwanda kilichokuwa kinayeyusha chuma ambacho kilifungwa mwaka 2014. Lakini serikali imekata rufaa dhidi ya amri hiyo. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Lenny Ruvaga kutoka Mombasa, Kenya.
Mamlaka zilikifungia kituo cha kuyeyusha chuma kilichokuwa kinaendeshwa na Kenya Metal Refineries EPZ Limited mwaka 2014 kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira na baada ya kutokea vifo kadhaa ambavyo wenyewe wamelaumu vimetokana na sumu ya chuma. Lakini mwezi Julai mwaka huu, mahakama ya mazingira na ardhi ilitoa maamuzi kwa wakazi wa eneo hilo la mabanda Owino Uhuru huko Mombasa kulipwa dola milioni 12 kama fidia. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa serikali ya Kenya kuamriwa kuwalipa fidia waathirika kwa kushindwa kuzuia uchafuzi wa mazingira na kufungua njia kwa madai zaidi siku za usoni. Lakini sherehe hizo zilidumu kwa muda mfupi pale ofisi ya mwanasheria mkuu wa Kenya iliposema haikuridhishwa na maamuzi hayo na hivyo inapanga kukata rufaa.
Hiyo kile vile wamefanya ni kuonyesha wajali watu wake, maana watu wamekufa, watu wameangamia, watu wanazidi kuumia, lakini serikali hii haioni. Ingelikuwa ni serikali nzuri, tunajua ingelifuatilia na kutulipa hiyo ridhaa ambayo ilikuwa serikali mahakama imepitisha, maanisha waheshimu pia mahakama.
Anastasia Nambo mwenye umri wa miaka 48 anasema uchafuzi wa hewa ulimpa matatizo ya mara kwa mara, kuumwa kichwa na maumivu ya mwili, lakini hawezi tena kumudu kununua dawa za kupunguza maumivu.
Familia yangu wameathirika ni kwa sababu wote walipimwa na wakapatikana na shida hiyo hiyo, hasa kama watoto wana ile kusahau shuleni, alikuwa washiki na alikuwa ni wazuri wakitokea hapo chini.
Moshi uliotoka kwenye eneo hilo ambalo chuma kilikuwa kinayeyushwa ulitanda kwenye mapaa ya nyumba, na ripoti ya mwaka 2015 ya wabunge ilisema kuwa maji katika eneo hilo nayo ilikuwa na sumu ya madini ya chuma. Mahakama mwezi Julai pia iliamuru mamlaka ya taifa ya mazingira Kenya NEMA kusafisha uchafu uliobaki. Lakini rufaa ya serikali imeweka hatua hiyo ya usafishaji katika mashaka. Kituo cha wanaharakati Kenya cha Justice, Governance and Environmental Action CJGEA kiliwasaidia wenyeji kuishtaki serikali.
It's been like a decade of suffering for these people.
Imekuwa kama vile ni maumivu ya muongo mzima kwa watu hawa. Wanapoliendeleza swala hili, watu wengi zaidi wanaendelea kupata shida na wengi watafariki. Pia ina maana kwamba hakuna kumalizika kwa swala hili kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, na pia hakuna huduma za afya na maisha endelevu kwa jamii hii ambayo iko katika hatari.
Ofisi ya mwanasheria mkuu wa Kenya imekataa kutoa maoni yake kuhusu rufaa hiyo, na pia NEMA nayo haikujibu maombi ya kuwataka watoe maoni yao. Wakati huo huo, wakazi kama Nambo na familia yake wameachwa wakisubiri na kuwekwa katika matumaini kwa maamuzi ya mahakama yataheshimiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija Riami na Lenny Ruvaga kwa taarifa hiyo, ambapo tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo. Habari kubwa inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kuhusu mdahalo wa kwanza kabisa ambao umefanyika jana Jumanne kwa wagombea urais wa Republican na Democrat kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Novemba. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakuwa na taarifa kuhusu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amekutana na waziri mkuu wa Italia.
Shukran kurejea tena katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amekutana na waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte mjini Rome, Italia. Pompeo yuko ziarani kwa siku mbili. Mapema leo aliondoka Ugiriki ambapo alizungumzia maamuzi ya makazi ya amani katika mashariki ya Mediterranean wakati Uturuki na Ugiriki zikielekea kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Pompeo alianza ziara ya kikanda ya siku 5 Jumatatu katika mji wa kaskazini wa Ugiriki wa Thessaloniki, siku chache baada ya Ugiriki na Uturuki kujitolea kuanzisha mazungumzo ya kidiplomasia juu ya mzozo uliosababisha zoezi la hatari la kijeshi na wasiwasi wa mzozo wa kijeshi katika eneo lililo na mzozo la baharini wakati wa majira ya joto. Marekani na Ugiriki walishiriki maoni ya juu ya mashariki ya Mediterranean na wakathibitisha imani yao kwamba masuala ya kupunguza mzozo wa bahari yanapaswa kutatuliwa kwa amani, nchi hizo mbili zilisema katika taarifa ya pamoja. Na katika habari nyingine, serikali ya Kenya inaendelea kulegeza masharti makali yaliyowekwa kukabiliana na kusambaa kwa COVID-19. Baadhi ya masharti hayo yalitatiza biashara na shughuli za binadamu, lakini kwa upande mwingine masharti hayo yalichangia kuimarisha usalama. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, yuko tayari kabisa kutuarifu yanayojiri kuhusiana na COVID-19.
Rais Uhuru Kenyatta amelegeza baadhi ya masharti hayo ikiwemo muda wa sharti la kutotoka nje. Hatua hii itaruhusu biashara kunawiri tena, huku masharti hayo yakiangaziwa zaidi baada ya siku 60. Ingawa hivyo, hali ya usalama katika maeneo mengi iliimarika, haswa nyakati za usiku, kutokana na sharti la kutotoka nje. Visa vya uhalifu wa silaha butu zilipungua, japo hali ya hofu inawakumba Wakenya wanaohisi uhalifu unaweza kuongezeka baada ya sheria kutotoka nje inapolegezwa.
Vijana saa hizi ni wengi ambao wako mtaani hawana ajira, na unakuta kwamba kwa sababu ya ile muda ambao walikuwa wamepewa, wengi ambao walikuwa wanahofia mambo ya maskari na wanakaa nyumbani, lakini kafyu ikiondolewa watakuwa wamefunguliwa.
Kafyu ikiondolewa, kila mtu atakuwa free kwamba anaweza kujitafutia chochote kile akule pasipo kusumbuana na watu.
Kuporomoka kwa uchumi, watu kadhaa kupoteza ajira kutokana na janga la COVID-19 huenda ikawasukuma watu wengi kuingilia uhalifu.
Kafyu ikiondolewa, si ati kazi imepatikana, bado kazi hakuna. Na watu wamepunguzwa kwenye makazi mingi sababu hakuna pesa. Watu wamefunga makampuni, vijana wanahangaika, vijana wanataka pesa.
Wataalam wa masuala ya usalama wanashauri wamiliki wa biashara kutumia mfumo wa kisasa kama vile mitambo ya kamera ya CCTV kuimarisha usalama, huku wakiwaonya Wakenya kuwa makini wanapotembea usiku.
Inafaa kwanza tuhakikishe kwamba zile sehemu tunatembea na unajua ni sehemu za hatari, hakikisha unatembea hizo sehemu kwa wakati ambao kuna watu wengine wanatembea. Pili, hakikisha hutembei peke yako. Tatu, hakikisha pia unapoenda katika hizo sehemu, zile mzigo umebeba, jaribu utembee bila vitu ambazo zitafutia hawa vijana.
Serikali ya Kenya kupitia idara mbalimbali inatekeleza mifumo mingi ya usalama ikiwemo mfumo wa usalama mitaani maarufu nyumba kumi, hii ikilenga kuimarisha hali ya usalama mitaani, japo makundi mbalimbali ya uhalifu yameendelea kutekeleza uhalifu. Salma Mohamed, Sauti ya Amerika, Mombasa.
Naam, na tukitoka kwenye taarifa hiyo ya Salma Mohamed tuelekee katika habari nyingine ambapo mapigano kati ya wanajeshi wa Azerbaijan na Armenia yameendelea kwa siku ya 4 mfululizo hii leo katika kupigania jimbo la Nagorno-Karabakh, huku pande hizo zikiendelea kulaumiana juu ya nani alianzisha tena mapigano hayo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hata hivyo limetoa wito kwa nchi hizo mbili kusitisha mara moja mapigano na kuanza mazungumzo. Viongozi wa kimataifa wamekuwa pia wakitahadharisha juu ya uwezekano wa vita hivyo kuvuka mipaka ya nchi hizo na kuhusisha nchi za nje. Kupata taarifa zaidi nampisha mwenzangu Abdushakur Aboud kutueleza.
Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan imetoa hii leo video hii inaonyesha mapigano makali ya makombora na kuonyesha vifaru vya Armenia vilivyoharibiwa katika wilaya ya Jabrail.
Ili kuthibitisha kwamba wanajeshi wake wameingia ndani ya eneo linalogombaniwa la Nagorno-Karabakh. Jana jioni, wizara ya ulinzi ya Armenia kwa upande wake imeituhumu Azerbaijan kwa kushambulia miundo mbinu ya raia katika jimbo lake la Vardenis. Wasiwasi umeongezeka kwamba vita hivyo visije kuhusisha mataifa jirani na kugeuka kuwa vita vya kikanda, jambo lilomsababisha rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja na kuanzishwa mazungumzo kati ya kundi la Minsk na kuonya juu ya matamshi ya uchochezi yanayotolewa na Uturuki.
J'ai noté les déclarations politiques de la Turquie qui, je pense, sont inconsidérées et dangereuses.
Kwa wakati huu ninachukua tahadhari kubwa kusema chochote, lakini tunafahamu hali ni hatari.
Et je le dis en particulier à l'égard de l'Arménie, la France, au sein du groupe de Minsk, dans son rôle qui suppose l'impartialité et justifie ma prudence,
Mbali na hayo, nimeona tangazo la kisiasa la Uturuki inayounga mkono Azerbaijan ambayo nadhani ni hatari. Ufaransa ni mwanachama wa kundi la Minsk ambalo linalotaka kutokuwepo na upendeleo wa aina yoyote, na ndiyo maana ninachukua tahadhari.
demeure extrêmement préoccupée des messages.
Ugomvi kati ya Azerbaijan na Armenia umekuwa ukiendelea kwa miongo kadhaa sasa, hasa pale Urusi ilipounganisha jimbo hilo la Nagorno-Karabakh lenye wakazi wengi wa Kiarmenia na Azerbaijan iliyokuwa jamhuri mojawapo ya Urusi. Baada ya kusambaratika kwa Urusi mwaka 1991, wa Armenia wanaotaka kujitenga kwa jimbo hilo walichukua mamlaka ya jimbo hilo na kusaidiwa na serikali ya Armenia. Hatua hiyo ilizusha mapigano makubwa yaliyosababisha vifo vya karibu watu 30,000 na maelfu kukimbia makazi yao. Makubaliano ya amani yalifikiwa mwaka 1994 mjini Minsk na kuundwa kundi la kimataifa lilosimamiwa na Russia, Marekani na Ufaransa. Tangu wakati huo kumekuwepo na mapigano ya mara kwa mara, lakini haya yaliyoanza siku ya Jumapili yanaripotiwa na vyombo vya habari kuwa ni makubwa zaidi. Akiwa mjini Greta, Ugiriki hapo jana Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amezitaka pande zote mbili kusitisha mapigano mara moja.
I have an announcement the Prime Minister where the USS Hershel Woody Williams, the U.S. Navy's newest expeditionary sea base. You'll call that the foreign minister and I also addressed the conflict in Karabakh, where both sides must stop the violence and work with the Minsk Group co-chairs to return to substantive negotiations as quickly as possible.
Waziri wa mambo ya nchi za nje na mimi tulizungumzia swala la Nagorno-Karabakh na tunazitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kufanya kazi pamoja na kundi la Minsk ili kuanzisha mazungumzo kwa haraka iwezekanavyo.
I have an announcement the Prime Minister foreshadowed, where the USS Hershel Woody
Wachambuzi wanasema vita vikiendelea vinaweza kuyahusisha mataifa makuu ya kikanda, Russia na Uturuki. Moscow ina mkataba wa kijeshi na Armenia na inapitisha mafuta na gesi yake nyingi kuelekea nchi za Ulaya, na Ankara inaunga mkono Azerbaijan ambapo wakazi wake wengi ni wenye asili ya Kituruki. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Kazi nzuri Abdu Shakur. Guinea imefunga mpaka wake na Senegal na Guinea Bissau kabla ya uchaguzi mkuu. Afisa wa serikali amenukuliwa akisema na shirika la habari la AFP. Afisa huyo alisema mpaka umefungwa kwa sababu za kiusalama, AFP imeripoti. Waziri wa mambo ya ndani wa Guinea Bissau, Botche Candé, alisema mpaka huo umefungwa tangu Jumapili, lakini mwenzake wa Guinea hakuthibitisha kuhusu hilo. Rais wa Guinea Alpha Conde anawania muhula wa tatu wenye utata katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 18. Rais anatumia fursa ya katiba mpya kukwepa kikomo cha urais cha mihula miwili. Na tano, wakati upinzani unapanga kuanza kampeni ya migomo ya kiraia kupinga Rais Alassane Ouattara kugombea muhula wa tatu. Upinzani unadai mabadiliko kwa korti ya katiba, tume ya uchaguzi na kuondolewa kwa Ouattara kama mgombea. Ouattara ametuhumu upinzani kwa kutishia umma ili kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Kundi linaloshughulikia na utatuzi wa mizozo ICG limehimiza mamlaka ya Ivory Coast kumruhusu rais wa zamani Laurent Gbagbo na spika wa zamani aliyoko uhamishoni Guillaume Soro kurudi nchini. Wafuasi wa Gbagbo na Soro wamelaani serikali kwa kuwatenga kwenye uchaguzi wa urais na kutishia kufanya maandamano. Ni Jumatano na tunakamilisha matangazo yetu kwa teknolojia, ambapo kundi la wanawake nchini Malawi wanabadili maisha katika vijiji ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa havina umeme kabisa kwa kuwawekea vifaa vya umeme wa jua majumbani na kwenye shule. Wanawake hao ambao wanajulikana kama Solar Mamas walipatiwa mafunzo nchini India na uhandisi wa umeme wa jua kwa msaada wa mashirika ya hisani. Umeme wa jua unawezesha wanafunzi katika maeneo ya vijijini nchini Malawi kusoma nyakati za usiku na kwa familia kujipatia mapato zaidi. Mwenzangu BMJ Muriithi yuko tayari kutuarifu.
Wanaweza kuonekana kama wanavijiji wa kawaida, lakini wanawake hawa wa Malawi ni wahandisi wa umeme wa jua. Wanasaidia kuondoa mwanya wa umeme katika maeneo ya vijijini nchini Malawi, ambapo katika nchi hiyo ni 10% tu ya idadi ya watu iliyo na umeme wa gridi ya taifa. Makundi ya hisani ya Barefoot na Voluntary Services Overseas yalifadhili mafunzo ya miezi 6 ya wanawake hao nchini India. Mtisunge Mngoli ni mfanyikazi wa Voluntary Services Overseas.
We trained the illiterate
Tuliwapatia mafunzo wanawake ambao hawakuwa na elimu kubwa kwa sababu tuliamini kwamba elimu sio tu ya darasani. Tulitaka kuambia watu kuwa wanawake hao wanaweza kuwa wahandisi wa umeme wa jua. Kwa hiyo kwa makusudi tuliwachagua wanawake walio na umri kiasi cha miaka 45 ambao walikuwa hawajamaliza hata darasa la 5.
Wanawake hawa hivi sasa wanajulikana kama Solar Mamas na wamefikisha umeme kwa zaidi ya nyumba 200 katika vijiji kuzunguka mji mkuu wa Malawi, Lilongwe. Alines Nepiasi ni Solar Mama kutoka Chichewa.
Ujuzi tulioupata kutoka India ulikuwa na manufaa makubwa sana kwetu, kwa sababu mara tulipoweka vifaa vya sola au kutengeneza kifaa hicho, tunapewa fedha ambazo zinatusaidia kukidhi mahitaji yetu ya kila siku.
Programu hiyo ilisaidia baadhi ya wanavijiji kuingia katika biashara ya chaji ya betri na kuondoa safari ya mwendo mrefu kwenda kuchaji simu zao za mkononi. Solar Mamas pia zimeunganisha shule na umeme wa jua, kuwaruhusu wanafunzi kwa mara ya kwanza kuhudhuria masomo mapema asubuhi na jioni. Ethel Firi ni mwanafunzi.
Kuingia kwa umeme wa sola hapa kumetusaidia sana, kwa sababu katika siku zilizopita nilishindwa kusoma wakati wa usiku nyumbani kwa sababu wazazi wangu walikuwa maskini na hivyo hawakumudu hata karabai au tochi. Lakini sasa naweza kuja hapa usiku na kusoma na kufanya kazi zangu.
Solar Mamas pia wanawapatia mafunzo vijana wa Malawi kusudi nao pia waweze kuwa wahandisi wa kizazi kijacho cha Solar Mamas na Papa. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Safi sana Solar Mamas huko Malawi kwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kuleta mabadiliko hasa katika masuala ya umeme na hasa kwa wanafunzi kuweza kujisomea kirahisi. Taarifa hiyo ya BMJ Muriithi ya teknolojia ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo, lakini kesho nayo ni siku tutarejea hapa hapa kwa ajili ya kukupasha habari moto moto zinazobobea katika pande zote ulimwenguni. Habari kubwa tunayofuatilia ni kuhusu uchaguzi Tanzania na vile vile uchaguzi hapa Marekani. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta matangazo ya leo, mimi hapa ni Mary Mgawe na kusihi sana tuonane tena kesho. Shukran.